Kwa the front page, naona hapa imesema captured justice, na naona hapa that is kulingana na ile headline kwa hapa, that is legal experts and political analysts are raising concern about the growing trend in the justice system, where individuals who break the law but seeing the regime's praises appear to have a smooth run in the corridors of justice.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
In contrast, the president, that is William Ruto, critics are treated more harshly.
Yeah. Mm.
The observers are now say the legal system is being weaponized against the dissenters.
Yeah.
Allies of the president who faced charges under the previous regime have seen those charges dropped, raising questions about the selective justice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na pia kuna one of the lawyer ambaye amekuwa quoted hapa, anaitwa Gitobu Imanyara.
Mm.
"State agencies have been weaponized to protect interest, which appears to be purely commercial. Ruto is relying on this weaponization along with political allies to prevent his government from collapsing."
Mm. Mm-hmm.
Ukiangalia hapa kuna ile that is ile nini kama ya kuwei ambaye hapa tunaona upande mmoja iko na critical of the system na pia hapa iko na pro system.
Yeah. Mm. Yeah.
So the full story iko kwa that is a Standard page 4 and also page 5, and it is ina insist na kuangalia yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na vile especially some of the court cases zimekuwa zikifanyika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Ukiangalia kuna some of the CS walikuwa na some charges na hizo charges zilienda zikadropiwa na wakaweza kukuwa vetted na wakasucceed kukuwa in government.
Mm. Yeah.
And also tumekuwa tukiona some of the cases ambazo zinahusiana na government, tumekuwa tukiona vile ambavyo zimekuwa zikifanya.
Mm. Yeah.
So na hii ime raise a lot of concern hadi kwa that is the human rights, sababu pia amekuwa akiangalia, because for one thing, nobody is also above the law.
Mm.
Na ukiangalia kwa especially hata kwa ile demonstration ya Gen Z vile ilifanyika, hatujaona prosecution of some of the people ambao walifaa kuhusika pale.
No one. Mm. Yes.
So kuna hizo questions ambazo zimekuwa pale, kuna abductions zimekuwa zikiendelea pale.
Mm-hmm.
So that's why wanasema Kenya risk slide into that is a legalized precession as a politics undermines the judiciary. So kulingana na gazeti ambayo inajaribu kusema hapa, inasema.
Mm-hmm.